Welcome in my channel. In case you are new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Barua hii leo imwendee Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na upande wa Zanzibar kwa Mheshimiwa Mwinyi. Tunaomba utusikilize wafanyakazi ambao tupo nchi ya Uarabuni, watu wote ambao tumesafiri kwa njia halali na tunataka amani na tunapenda ushirikiano baina ya nchi ya Tanzania na nchi ya Omani. Changamoto zote ambazo watu wamekuwa wakisikia mtandaoni kuhusu watu kuteswa, kupigwa, kupitia changamoto yote ambayo anasikia, yawe ya ukweli, yawe ya uongo, sehemu ambayo Watanzania tunatakiwa tupaweke sawa, viongozi na maanisha wizara husika za ajira, muweke sawa. Changamoto inapoanzia ni pale kwenye mkataba. Mkataba ndio umebeba majukumu yote ya huyu mtu ambaye anaenda kwenye ile nchi. Tunaomba mheshimiwa, viongozi wote unaohusika na hizi ajira, huu mkataba ambao tunautumia saizi, mkataba huu ulianza tangu kipindi cha Kikwete, na huu mkataba mwanzo ulikuwa unachukua Omani unajaza, yule bosi anachukua Omani anajaza, analipia, alafu anatakiwa akamtafute mtu ambaye anasafiri au ule ubalozi umtafute mtu umpe mkononi, kitendo ambacho ilikuwa ni ngumu. Mkataba unatumia siku nyingi mpaka ufike Tanzania na mpaka ukamilishwe, TAESA wamalize na nini, mambo nakuta ni mengi, kwa hiyo ikawa ni changamoto sana. Ndipo ilipokuja kuna mikataba ikaanzishwa kutoka Tanzania kuja Omani, kitendo ambacho ni kigumu. Kwa nini mkataba utoke Tanzania? Mimi natoka Tanzania naenda nchi za Kiarabu, nachukua mkataba pale, bosi wangu hajui mkataba wangu mimi nimechukua umeandikwa nini. Ni ngumu mimi kumwendea mtu kwenye nyumba yake au kwenye kazi yake, kwenye ajira aliyoajiliwa, nikiwa na sheria zangu mwenyewe. Leo hii tumeona kwenye mikataba kumeandikwa mshahara riali 120 mfanyakazi anatakiwa alipwe, iwe mpya au sio mpya, kitu ambacho sio sahihi. Hapo lazima marekebisho tunaomba yawekwe, ipatikane ufafanuzi baina ya huyu mtu mpya ambaye ni mara yake ya kwanza na mtu ambaye alishawahi kuingia. Na kitu cha pili pia, huu mkataba unaenda nao kwenye nyumba ya mtu umeandikwa riali 120. Yule aliyokuajiri yeye uwezo wake wa kukulipa wewe 120 ni ngumu. Wewe unafika unasema na mkataba wangu huu hapa, unajieleza unilipe riali 120. Hapo ndipo ugomvi unapoanza baina ya mwajiri na mwajiliwa. Unakuta wanagombana, wanafichana pabaya, kujeruhiana, matukio, huyu mfanyakazi anakimbia. Tumekuwa tukipata kesi nyingi sana za watu wamekimbia, wanaishi mtaani, hawawezi kurudi makwao kwa sababu walishakimbia. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana. Tunaomba sehemu za mamlaka za ajira murekebishe hili jambo, na kama inafahamika rasmi kabisa kuna watu wanasafiri kwenda Uarabuni, kuna kazi, kwa nini msitunge sheria upya huu mkataba uwepo Uarabuni, uwepo nchi ya Omani? Yule bosi kabla hajaleta mfanyakazi, sheria akachukua mkataba. Akichukua mkataba lazima atasoma. Akisha kusoma pale atajiridhisha kuwa mimi nafaa kumleta huyu mfanyakazi kutokana na hivi vyote vilivyoandikwa. Hapo haitatokea ugomvi baina ya mwajiri na mwajiliwa. Kama ni mshahara ameshajua, nikichukua mfanyakazi mpya nitalipa pesa hii, mimi uwezo wangu naweza. Nikichukua mfanyakazi wa zamani ambaye ni mzoefu nitalipa mshahara huu, ina maana mimi uwezo wangu naweza, na natakiwa kumpa haki zake za msingi hizi hapa, moja, mbili, tatu. Hapo ndo anamchukua sasa mfanyakazi, kwa sababu tayari amejiridhisha vile vitu ambavyo anatakiwa kuja kumfanyia yule mfanyakazi. Matukio yote tunayoyasikia chanzo ni kwenye mikataba jamani. Kwa mtu ambaye haelewi nchi ya Kiarabu, ambaye hana experience yoyote, leo hii tunakuta content tu mtandaoni, mtu anaongelea, yani imefanyika vipindi kwenye TV kuongelea, lakini kwa watu ambao tunafahamu, tunajua changamoto imeanzia wapi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunakuomba. Mheshimiwa Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, tunawaomba mtengeneze mkataba uanzie nchi ya Omani. Yule bosi kabla hajaleta mfanyakazi aende sehemu husika akachukue mkataba, na ule mkataba usiweke vikwazo na vikwazo, yani ugumu mwingi mpaka uchukue, una mambo mengi, mwisho anagairi, anatumia njia za panya. Hapo ndo unakuta maajenti wale maajenti bubu wanakuwepo wengi. Kwa sababu gani? Wanatumia njia za shortcut ili kumrahisishia huyu mwajiri apate mfanyakazi wake. Chanzo ni kwenye mkataba. Tuhuma zote unakuta zinawapelekea TAESA wapi ubalozi. Je, ni haki hawa ubalozi?
Wanatupua kesi nyingi sana ubalozi. Tunaomba kujua muweze kuwaelekeza watu wanaosafiri wafahamu kuwa wakipata changamoto wanatakiwa waende wapi. Kwa ninavyofahamu au kwa ninavyofikiri, kwa uwezo wangu mdogo, nadhani sheria hii ingetungwa ikitokea mfanyakazi amepata changamoto aende kwenye Wizara ya Ajira, mambo ya kazi, sio ubalozi, kwa sababu unakuta leo hii ubalozi, mtu ana changamoto anaenda ubalozi, anaambiwa leo sio siku ya kusikiliza kesi, rudi uje kesho. Je, wale watu wamegombana mpaka amekimbia amekuja pale ubalozi, leo hii mnamwambia arudi aje kesho. Je, kula na kurudi kuna usalama? Hapo ndio wimbi la watu kukimbilia mtaani linakuwa kubwa, watu wanakimbia, wanaishi mtaani, wanashindwa kurudi makwao. Pale unakuja kuona mitaani huyu mtu, unasikia nyumbani huyu mtu alishapoteleaga huko Arabuni, naona tu alimuua au vile. Na kitu kingine unakuta hata hawa wafanyakazi sasa hawezi kushare na familia yake kuambia kuwa jamani, mimi nilikimbia naishi tu mtaani. Ni ngumu kuambia familia yake, anaishia tu kuishi hivyo hivyo mtaani, anakaa mpaka unakuja kukuta matukio, mtu kaanguka njiani, ameumwa. Mheshimiwa Rais na uongozi wako wote, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Tanzania Bara, Mheshimiwa Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, tunaomba mrekebishe hii sheria, muweke kanuni kama hivyo nilivyosema, kuwa mikataba, Mwarabu hashindwi kuchukua mkataba na wala hakatai kutumia sheria, anaweza sana kutumia sheria kwa sababu ni watu ambao wanapenda haki. Tumieni hiyo kuweka sheria, huyu Mwarabu kabla hajamleta mfanyakazi achukue mkataba wapi, na huu mkataba usiweke vigezo vigumu sana. Haki za huyu mfanyakazi atazipata vizuri. Tunawaombeni sana sana sana, tuko chini ya miguu yenu. Watu wote ambao mko Arabuni mnaelewa kuwa changamoto ya kwenye mkataba ni kubwa sana. Leo hii unakuta mtu anatumia mkataba, pesa iliyoandikwa ni nyingine, anafika kazini anapewa nyingine. Mfanyakazi anatoka na mkataba, anamuonesha bosi wake, anajua labda bosi anajua, kwa sababu mkataba una Kiarabu na Kizungu na Kiswahili, anajua labda bosi anajua, bosi haelewi huu mkataba umetoa wapi, sheria ya wapi? Yaani wewe unakuja kwenye nyumba yangu na sheria yako yani inawezekanaje hivi? Hapo ndo ugomvi unapoanzia. Tunaomba mikataba ibadilishwe, mikataba ianzie Omani. Mtu kabla hajamleta mfanyakazi akachukue mkataba sehemu husika, isiwe ina ugumu wowote, iwezekane tu kupiga picha na kautuma Tanzania ukaprintiwa, mfanyakazi akausoma akaukubali. Hapo itakuwa mambo shwari kabisa. Yani kabla hujaenda kwenye ajira umeshafahamu nyumba yako ikoje, mshahara ukoje, maeneo ya kila kitu. Kwa hiyo ukifika huwezi kuanza ugomvi wa aina yoyote. Tunawapenda sana viongozi wetu, tunaipenda ajira kwa sababu watu wengi wanasomesha watoto kupitia nchi za Kiarabu, wanajenga, wanafanya mambo makubwa sana kupitia huko, na sisi tunafahamu baina ya Tanzania na Omani sisi ni ndugu. Kwa hiyo ni changamoto kuona mitandaoni haya matukio yakiwa yanaongelewa vibaya, kuitaja Omani vibaya, kuongelea kutukanana na nini, inakuwa sio sifa nzuri. Tunaomba viongozi wetu wa Tanzania muweke haya mambo bayana, ifahamike, tuondokane na haya mambo ya watu ambao wanafanya content mitandaoni kuchafua nchi hii na kuchafua nchi hii, kuipendelea nchi hii vizuri na kuongelea nchi hii vibaya. Nawapenda sana na wajali. Na pia kwenye upande wa TAESA tunaomba mrekebishe ile kanuni ambayo mmeweka ya mfanyakazi kabla hajasafiri anaenda pale kusomeshwa. Changamoto ya wale watu wanaosomesha wafanyakazi, mtu anaenda kumsomesha mfanyakazi haijui hata nchi ya Kiarabu, haelewi hata kazi zikoje, anakusomesha kitu gani? Anakusomesha nini? Yeye haelewi, hajawahi hata kufika. Unakuta mtu anaanza matukio ambayo sio yenyewe, mfanyakazi anaondoka pale na picha nyingine kabisa, anafika kazini anakutana na picha nyingine. Tunawaomba muajili mtu anaosomesha watu ambaye ana experience ya Uarabuni, anaelewa wanataka nini wale mabosi na hawapendi nini. Hiyo ndio itasaidia zaidi. Mikataba please, tunaomba viongozi wetu popote pale utakapopata barua hii, muipitie ile barua, mpitie ile mikataba, msiweke ugumu kupata tuhuma za hawa maajenti. Wamekuwa wanapata tuhuma nyingi sana, wanapeleka watu hawawafuatilii, hawafanyi nini, hawafanyi nini. Watawafuatilia vipi wakati mikataba mmewawekea migumu? Wanashindwa kufuatilia haki za wale wafanyakazi kwa sababu mikataba ni migumu. Tunaomba muweke mikataba, bosi afahamu mimi mfanyakazi nataka nini na mimi mfanyakazi nifahamu naenda kufanya nini kwa bosi wangu. Asanteni sana, nawapenda na wajali. Chao chao.